Na kupitia Samia Suluhu Scholarship tumeweza kufanya capacity building, na ndio maana tumefika mahali sasa tunaenda kwenye health innovations ambazo ndo tuna hivi vitengo ambavyo vinaanzishwa hapa. Na kama tunavyofahamu katika vision ya 2050 Tanzania tunatakiwa kufika katika top 5 ya nchi ambazo tunatekeleza tiba utalii. Kwa hiyo tumeanza na tuna uthubutu wa kuhakikisha kwamba hili jambo tunalifikisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, zaidi kwa kipindi hichi cha miaka 3 zaidi ya wagonjwa 20,000 tumeweza kuwapokea kutoka nchi mbalimbali ambao wamekuja kutibiwa hapa nchini. Na mataifa mengi ambao wanakuja hapa ni kutoka Komoro, kutoka Congo DRC, Zambia, Malawi. Na hata sisi pia tumeweza kufanya kambi mbalimbali za kimatibabu katika nchi hizo. Na sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kwenda kwenye visiwa vya Anjouan, na mwaka jana tulienda kufanya kambi hiyo ambayo zaidi ya wagonjwa 2770 waliweza kuonwa na wagonjwa 267 waliweza kupata rufaa kuja hapa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Na katika ziara ya Mheshimiwa Rais mwaka huu aliofanya Julai kwenda visiwa vya Komoro, katika ahadi mojawapo na mahitaji ambao walimwambia kwamba wanahitaji kambi nyingine ya matibabu ambayo ndio iko kwenye maandalizi. Kwa hiyo kwa haraka haraka, jinsi gani Tanzania sasa hivi tumepiga hatua kubwa sana katika kutoa huduma za kibingwa na bingwa bobezi. Kwa hiyo tunajivunia na tunashukuru sana watumishi wetu wanafanya kazi kwa weledi. Changamoto zipo ambazo wizara tunazifanyia kazi kwa kushirikiana na taasisi zetu na pamoja na wadau mbalimbali ambao wako hapa.